Katika kuyaenzi matunda ya rais wa kwanza wa Zanzibar marehemu Abeid Amani Karume, Shirika la Nyumba Zanzibar limeendelea kujikita kuziendeleza kwa kuzifanyia ukarabati nyumba za maendeleo ambazo zilijengwa na marehemu miaka ya 60 kwa upande wa Unguja na Pemba. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Vuga, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba Zanzibar Mwanaisha Ali Said amesema kuwa wanafanya hivyo kwa kuendeleza nyumba hizo ili kuhakikisha wananchi wa Zanzibar wanapata makazi bora na salama kama lengo lilivyokusudiwa.
Sisi Shirika la Nyumba katika kuyaenzi matunda ya mapinduzi ya Zanzibar na pia kuenzi dhana nzima ya kuwaletea Wazanzibari makazi bora, sisi Shirika la Nyumba tunaendeleza dhana hiyo kwa kuyatunza majumba ya maendeleo ambayo aliyajenga Mheshimiwa Abeid Amani Karume wakati wa miaka ya 60. Tunayatunza kwa kuyafanyia ukarabati mara kwa mara katika hali yetu hiyo ya kipato kidogo tulichonacho, lakini tunahakikisha nyumba zile ziko katika hali nzuri Unguja na Pemba. Kwa Unguja tunakarabati block namba 1 Michenzani, tumeshakarabati ngazi ya kwanza na ya pili. Sasa hivi mwezi huu wa 4 tumeanza ukarabati wa ngazi namba 3 block hilo namba 1, na pia na Pemba tunatarajia kuanza ukarabati Mtemani Wete. Hii tunafanya hivi kwa kuendeleza dhana nzima ya kuhakikisha Wazanzibari wanapata makazi bora na salama. Kwa hiyo sisi tunaendeleza kwa kuhakikisha nyumba hizi zinakalika kwa kiasi cha hali yake ilivyokuwa inayotarajiwa kama mwenyewe Mheshimiwa Abeid Karume alivyotarajia.
Aidha, mkurugenzi mkuu amewataka wananchi kuwapa mashirikiano mafundi watakaokuwa wanafanya ukarabati katika nyumba hizo.
Na wananchi wote kwa ujumla watupe ushirikiano katika kipindi chote cha ukarabati kwa kutunza ile hali ya usafi, hali ya vitu tunavyoweka pale, na pia kuhakikisha mafundi wanapokuwa kwenye kazi wanavyotoa maelekezo kusema kama labda hapa usipite, hapa usifanyeke, usifanyeke, watupe ushirikiano kama walivyotupa katika kipindi kilichopita.
Kwa upande wake, mhandisi ujenzi kutoka Shirika la Nyumba Zanzibar Ali Mohamed Hamis amesema kuwa hii ni awamu ya tatu katika matengenezo katika block namba 1 na sasa wako ngazi ya tatu ambapo matengenezo hayo yatafanywa katika nyumba 24 kwa Unguja na Pemba, na hapa anaelezea matengenezo watakavyoyafanya katika nyumba hizo.
Matengenezo haya yatajumuisha kuvunja kuta za tofali za udongo ambazo zilijengwa asili na kujenga kuta mpya ambazo zitakuwa zimetumia kwa saruji na mchanga. Vile vile tutaziba nyufa ambazo zimejitokeza kwenye jengo hili. Tutagonga zile dari za zege ambazo zinaonesha athari yake imeshaachiwa na zitachapiwa upya. Vile vile tutabadilisha madirisha ambayo yaliokuwemo yale ya asili na tutaweka madirisha mapya ambayo yatakuwa ni ya aluminium. Matengenezo mengine ambayo yatajumuisha, tutaweka mkeka wa lami katika floor ya juu kabisa kule kwenye varanda ambayo athari yake kubwa ni nyumba hizi zinakuwa zinavujisha. Kwa hiyo ili kuondosha athari ile tutaweka mkeka wa lami ili kuzuia maji yasiendelee kuathiri nyumba hizi. Matengenezo mengine yatajumuisha kubadilisha mfumo wa maji safi na mfumo wa maji machafu ambao tayari umeshakuwa wa zamani. Kwa hiyo bomba zile ambazo zimekaa vibaya, zimeshafanya calcium, tutazibadilisha pamoja na kuziweka sawa.
Amesema mradi huu utagharimu shilingi milioni 253 na matengenezo ni kukamilika ndani ya miezi 6 mradi huo, lakini wamezingatia usalama kwa wakazi wakati wa matengenezo, na pia ametoa wito kwa wakazi wakati wa matengenezo.
Mradi huu tunategemea utagharimu jumla milioni 253. Tunategemea tutachukua miezi 6 kutoka mwezi huu wa April mpaka miezi 6 mbele.
Nyumba zinazoendelea kufanyiwa matengenezo ni jumba la Michenzani block namba 1 kwa upande wa Unguja, na kwa upande wa Pemba watafanya Mtemani Wete. Lakini pia wakandarasi wanaotumika kufanya matengenezo hayo ni kutoka kampuni ya Shirika la Nyumba ambao umepata usajili rasmi kutoka katika bodi ya wakandarasi, na hii ni awamu ya tatu ya matengenezo hayo. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.